Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu ambaye anazidi kututia nguvu kila itwapo leo, pamoja na hatari nyingi na mapambano mengi. Unajua, unapowaza mapambano lazima umuwaze mwanadamu, kwa sababu shetani humtumia mtu kufanya uhalifu ama uovu wowote, na ndio maana unakuta mwizi akiiba pale, si shetani anakuwa amemtumia, lakini wanamfunga shetani, wanamfunga nani?
Wanamfunga
Wanamfunga mtu.
Eh.
Na mtu akitenda wema, basi wanampongeza mtu.
Ndiyo.
Hivyo tutakaposema shetani, ujue tunapambana na uovu ulio kwa mtu, na huyo mtu endapo tutapambana naye hatapenda kile kitu.
Amen. Ni kweli.
Kwa hiyo sisi hatupambani na mtu wa aina yoyote, ila tunapambana na uovu ulio ndani ya mtu yoyote.
Hapana. Naam.
Huwezi ukawa unaona mtu anauawa hapa hapa mbele ya macho yako, alafu na wewe ukawa umenyamaza.
Ukanyamaza. Unanyamaza.
Ukisoma Isaya 40 mstari wa kwanza, Biblia inasema watulizeni watu mioyo, watulizeni.
Na
Uwatulize kwa namna gani sasa? Je, utaweza kuwatuliza kwamba Mungu akubariki hivyo hivyo? Mtu analia, yaani kwa mfano, kwa vile ninavyolia mimi, yaani namna ya kunituliza moyo, sio kuniambia pole mtu wa Mungu, Mungu akubariki.
Ndiyo.
hiyo inakera.
Ni ile kushare changamoto nilionayo, au mimi vile tulivyo share na changamoto za watu wa aina mbalimbali.
Nakuombea. Amen. Ndiyo. Amen.
Tukashare changamoto za watu wa Ngorongoro, tukashare changamoto za watu wa Loliondo, tukashare za watu Razaba Bagamoyo,
Watu wa Razaba Bagamoyo.
Ndiyo.
tukashare. Basi sasa yaliyonikuta mwenyewe sasa, hayo ndio changamoto kubwa kabisa.
Sana mama.
Kama tuliweza kushare maumivu ya watu, ya kwangu mimi mwenyewe inakuwaje?
Ndiyo.
Kwa hiyo niseme hivi kwamba sisi kama sisi tunatamani Mungu atawale na wema utawale duniani.
Naam.
Amen.
Hatutamani uovu utawale duniani. Ikiwa tutaruhusu nafasi ya uovu itawale duniani, hapa tulipo kila mtu atamshikia panga mwenzake.
Ni kweli.
Lakini na ndivyo tulivyokuwa miasira. Angalia kila mtu hapa ajirudi aangalie miasira aliyokuwa nayo.
Sana mama, sana.
Nakaa mlangoni masaa 5 nalia.
Mwangalie Elika hapa vile alivyokuwa na miasira, na mume wake Yohana hapa vile alivyokuwa na miasira.
Haya kwa kweli.
Mwangalie dada Lune hapa alivyokuwa na miasira. Mwangalie Betha hapa alivyokuwa na miasira.
Kiwanja.
Mwangalie Mkimya hapa aliyekuwa na hasira.
Kasoro mimi tu.
Eti kasoro.
Yaani ukiangalia hapa kila mtu yani kwa namna yake.
Kameramani ndio alikuwa mgani kuliko.
Basi unakuta tumesaidiwa.
Kuta mtu ana hasira hadi anatoka povu,
Mzee wa ukoloni huyu hapa. Kwa unakuta kuna mambo kadha wa kadha
hasira hadi povu linakutoka.
ambayo Mungu ameweza kutusaidia. Kwa hayo tu ndio ambayo tunamfanya tunampenda Mbarikiwa.
Naam, sana.
Watu wa Daudi walikuwa ni watu ambao wana madeni, wana dhiki, wana uchungu, yani wana kila namna mbaya.
Wana uchungu sana.
Lakini kwa leo hii unakuta Mbarikiwa naye kapewa watu wenye uchungu, wenye madeni, wenye dhiki, ndio wenye shida za aina mbalimbali, wenye maswali ambayo hayana
Wenye dhiki, wenye madeni. Walio na maswali hayana majibu.
Wasio na sifa njema wape moyo.
majibu, wasio na sifa njema, yani watu ambao walikuwa ni walopokaji kama choo cha mabanzi kilivyo. Unakuta watu tulikuwa tuna tabia za aina hiyo, lakini leo hii unakuta watu tumekuwa ni watu hivi.
Meno vizuri we.
Watu.
Angalia kijiji hiki, watu wa Mungu, kingeruhusiwa kiingie mtaani kikafanye uhalifu, na hatukuelewa kabisa.
Mama.
Waume za watu hapa, angalia wanawake hapa wako wangapi hapa, angalia wake za watu, ingekuwaje?
Wake za watu miaka 20
Lakini unakuta Mbarikiwa, yani tuseme Mungu kupitia mtumishi wake Mbarikiwa, vile alivyoweza kujitoa Mbarikiwa,
kidogo mwenye watoto
Naam.
kusimama na kikundi dhaifu, kukaa na watu dhaifu, sisi ambao tulikuwa hatuwezi, leo hii tuna uwezo wa kujitegemea eti.
Naam. Wenye madeni. Kila siku analetewa kesi.
Yani mpaka unamshangaa, kwa mfano Elibariki hapo namshangaa tu eti Elibariki anamiliki tu kauwanja. Watu wa Mungu, tunaposema kauwanja hatuongei na wewe msomi ambaye umesoma na mkopo umechukua umenunua uwanja.
sio matajiri, saba nimeunga
Hatudaiwi.
Yaani mtu ambaye hana deni alafu anamiliki kitu chake.
nimeungaunga
Kitu halali
Huyo mtu anaishi kwa uhuru sana duniani.
Ina ladha sana sana.
sana sana.
Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa ni jeshi lilikuwa dhaifu sana,
Na
Amen.
lakini sasa limekuwa jeshi lenye uhuru,
lenye nguvu. Na
Amen.
kwa sababu hakuna uhuru zaidi ya wewe kujua, kuishi, kujitegemea, kula. Huo ni uhuru tosha kuliko ukawa na kitengo cha black, sijui nini, vikundi gani black,
Bila kumuumiza mtu.
Koba
sakosi.
vikoba, SACCOS.
sako
Viko vingi, viko vingi.
Yaani mnakuta mdada amependeza, ameweka kibegi hapa, unajua huyu mtu hana deni, kumbe madeni ni shida tu.
Kumbe.
Lakini asante Mungu kwa kuwa Maisha tulionayo, tumetengenezewa maisha rahisi sana sana.
anakula sausage anajikata.
Sana.
Tumejifunza kuhusu kazi, yani ile mimi kuishi kwangu ni kule kutenda wema, Mbarikiwa kuishi kwake ni kule kutenda wema
Haleluya. Ni kutenda wema.
Kwa hiyo kuna nyumba ya mtu ambayo mnakuwa mnaenda yeah.
na kuabudu nyumbani kwangu, yani nyumbani kwangu sio kanisani, nyumbani kwa Mbarikiwa Mwakipesile ndipo ambapo tunakaa hapo, tunakusanyika hapo, basi tunamuomba Mungu wetu sana na kuulizana, ehe, ndugu yangu mbona umechakaa hivyo nini?
Naomba we umefeli wapi?
Kwa sababu hatuna mahali pa kuulizana.
Ndio.
Wengine wanaenda kwenye draft, wengine wanaenda kilabuni,
Ndio.
Naam.
wengine sio wanaenda wapi baa. Sasa sisi wengine wanaenda kwenye kamari, lakini sisi hapa hatuna mahali pa kutulizana. Mahali pa kutulizana ni jioni ile, ngoja tukamsalimie mama. Wakifika hapo naambia jamani, salamu zangu ni maombi, hebu ingieni humo, ombeni ombeni, alafu kisha tuongee mnaendeleaje.
Tukamsalimie mama basi.
Amina.
Tukiona tu sura imechakaa, we mbona umechakaa sana, kuna nini?
Umekwama wapi?
Una madeni? Ah, mama unajua jana sijui nini.
Jana sikuona,
Nikatamani nyama.
Sema
nimetoka na wadada kichwani mtaani.
ni maisha ambayo sisi tunaishi tukifamilia kiujumla.
Haleluya sana mama sana.
Tunashukuru Mungu aliyetuunganisha hapa walipo. Hapa mtumishi wa Mungu Alex katoka Songea, ni mtu pia naye alikamatwa kwa sababu ya kukemea ushoga.
Amen. Huyu hapa.
Alipokemea ushoga basi alikamatwa na vibaya sana, sio kidogo.
Kwa kweli.
Kuna mama hapa katoka Songea.
Amen.
Mama, ulisemaje? Ulisema jana, nilicheka sana usiku. Alisema hivi, Mbarikiwa wamemkamata kwa sababu ya amenisaidia mimi kupona magonjwa, basi Mungu nakuomba unirudishie magonjwa mimi,
Ni aheri nifungwe mimi,
Alafu mbariki.
mtoe Mbarikiwa. Ulisemaje?
wamtoe Mbarikiwa ambaye hana kosa. Kosa hili ni sisi, mimi kusaidika, kwa sababu nilikuwa na magonjwa ambayo yalinitesa kwa muda mrefu.
Ndio.
Sasa mimi nikasema sasa kama ni hivi, mbona baba wamrudishe, mimi nirudi kwenye mateso, mimi nije nifungwe kwa sababu
Basi warudishe.
Kumbuka mama ule kile kidonda kilikuwa miaka 18 cha kansa.
kile kidonda cha kansa miaka 18. Halafu muujiza wa kwanza kabisa na saa hiyo aliponiambia toa miwani, maana niliingia kumsikiliza baada ya kusikia matangazo, ngoja nikasikiliza. Naingia mle ndani, somo linaanza, na mimi nimezoea kuchukua Biblia yangu na
Na miwani.
Some
miwani nisome nivae. Akasema miwani toa mama. Nitatoaje mtu na miaka 66 na nimeanza kutumia muda mrefu sana miwani, nitatoaje? Akasema toa tu mama. Nikaiweka kwenye mkoba wangu. Miwani ilipopasuka mimi sijui, lakini sikuibana, ilikaa kwenye mkoba kama ilivyokuwa natumia miaka yote. Lakini punde si punde nikaanza kufanya nini? Kuona, na mpaka sasa nasoma mchana, nasoma usiku.
Amen.
Amen.
Ndipo nilipoona kwamba hapa mahali mimi nimesaidika kwa Mungu kwa kumtumia baba huyu.
Amen. Na
Mpaka leo nimefikia hatua hii ya kuona.
Kuna watumishi fulani wakasema kwamba Mbarikiwa Mungu amempa upako wa kusaidia watu waliochoka, walioshindikana.
haya.
Nikasema basi ni upako mzuri sana,
Mama
Sana sana sana.
wangemwachia huru ili aisaidie jamii
Awasaidie wengine.
Naam.
kwa watu wale walioshindikana shindikana, ili aendelee kuwasaidia wananchi waendelee kulala usingizi, kwa sababu kwa wale waliorudi Misri wananchi hawalali usingizi.
Sana.
Lakini angalau hiyo akimwacha awe huru afanye kazi yake kokote anakotaka yeye. Basi utakuta hii nchi watu wanaanza kulala, hata ile ya mtu kubembeleza amani, amani ya nchi haitakuwepo, kwa sababu kila mtu atakuwa amejitambua.
Ya sana. Haitabembelezwa. Na
Hapa hamna wa kumbembeleza amani ya nchi, amani ya nchi, kwa sababu tayari vichwa vyetu vilishabadilika.
amna. Naam.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Nafikiri tutaonana wakati mwingine Mungu atakapotupa neema. Asante.
Amen.